Nilikwambia uniulize uniombe ushauri, nitaisoma kwa ajili yako, watu watakushauri. Anasema anaitwa Anna Joseph. Hi Diva, pole na kazi. Naomba ushauri kutoka kwako kwa sababu nateseka sana. Nashindwa nifanye nini na wakati gani. Mimi ni msichana mwenye umri wa miaka 26, naishi Musoma, nafanya kazi pia katika taasisi moja hivi. Lakini mimi sio, anasema mimi sio mwenyeji wa Musoma, ni mwenyeji wa Mwanza. At the meantime niko Musoma kikazi. Nimepelekwa kufanya kazi Musoma na bosi wangu. Lakini sikuwa peke yangu, nilikuwa na wafanyakazi wenzangu watatu. Jumla na mimi tuko wanne. Alafu tunaishi nyumba moja na wote ni wanawake. And kuishi kwetu nyumba moja kukatufanya tuwe na marafiki wa, yani kukatufanya tuwe ni marafiki wa kula pamoja, kutoka out and mpaka kufikia hatua kuambiana una date na nani na nini nini. Yani kila kitu kilikuwa kiko njia moja. Unajua kuna mwanaume mwingine unakuwa naye lakini sasa kutambulishwa kule, so unajua inakuwa ni kawaida sasa mko sehemu moja. Kwa unahisi hakuna madhara kwa sababu wote mnaishi kama dada, kama marafiki. Nakumbuka ilikuwa ni tarehe 9 siku ya Ijumaa. Tulitoka wote out. Mimi nilikuwa na boy love wangu, ingawa nikiwa sehemu zangu watu wengi huwa hatupendi kuonesha wapenzi kwa watu tuliokunywa tukalewa, na baada ya muda huyo mwanaume wake, huyo boy love wake anamuita, alienda kupumzika kwenye gari lake. Rafiki yake mmoja akaomba kwenda toilet, akaenda na hakurudi. Basi nikajua labda anaongea na simu. Mi nikaamua kwenda kwa gari alipojipumzisha boyfriend wangu huyo ambaye ndo boy wake anamuita. Cha kushangaza nilimkuta rafiki yangu kwenye gari na yule mwanaume, wote wamekaa mbele, wamelaza viti vyao, mkono wa mwanaume ukiwa kwa mwanamke. Nikaomba wafungue mlango, wakafungua. Nikakaa nyuma kimya kwa kutulia. Yule dada alishuka kwenye gari akaenda kuita wenzetu, kwani boy wangu aliamua kuhama club. So tukahamia club nyingine inaitwa Ekasa Gorofani. Baada ya dakika 5 mimi na boyfriend wangu tukaondoka kwenda hoteli, wengine tukawaacha. Nikajaribu kumuuliza, akasema yule rafiki yangu ndo kamfuata na hawajafanya chochote. So baada ya muda kumaliza mambo yetu, nikarudi kuwapitia rafiki zangu. Bebu wangu akatupeleka nyumbani, yeye akarudi hotelini. Nilijaribu tena kumuuliza yule rafiki yangu kwa nini alienda kwenye gari akafanya vile, ni walivyokuwa wamekaa na yule boyfriend wangu, na yeye ndo alimuita. Yule binti akanyamaza. So usiku ukaisha, tukaamka asubuhi ya tarehe 10 Jumamosi kufanya shughuli zetu. Tukaingia kulala. Hawezi amini, yule dada alitoka usiku na kwenda kwa boyfriend wangu, wakaenda club, wakamaliza, wakala wote. Akarudi siku ya Jumapili asubuhi. Akiwa pale club, nilipokea simu nyingi na SMS nyingi kwamba njoo uone bwana wako yuko na rafiki yako. Mpaka hoteli walioenda kulala inaitwa Kasu. So nilipigiwa simu niende kushuhudia, lakini sikuweza kwenda. Kinachonitesa ni kila mara tangu Jumapili mpaka leo nikimtazama yule dada napata hisia za kumfanyia kitu kibaya sana. Sijamuuliza chochote na wala boyfriend wangu hatujawasiliana zaidi. Nilimtumia SMS na kusema asante sana kwa kulala na rafiki yangu, na hakujibu chochote. Diva, nifanye nini ili nipate amani ya moyo? I need peace of mind. Naipataje? Kwa sababu kwa namna nyingine nimedhalilika, na mbaya zaidi, wiki 3 zilizopita nilikuwa nateseka, nimetoka kupata matatizo ya ujauzito, sikuwa tayari kuzaa na nimepitia maumivu makali yote. Rafiki yangu alikuwa anajua inakuwaje namfanyia mwenzie tena mimi kitendo kama kile, huku akiwa anaona anateseka. Nahisi niko kifungoni nikimtazama huyo dada. Naomba ushauri wako Diva, kwa sababu moyo umejaa chuki na hasira. Nacheka naye lakini moyoni naumia sana, napitia maumivu makali. Damn. Damn girl. Pole sana Anna Joseph. This is very sad. This is really sad guys. Yani, oh my God. Hichi kipande Director Nesmo atahakikisha na kikata kinaenda kwenye page ya Wasafi FM. Acha comment yako na mimi nitaipost as well kwa ajili ya kumshauri, lakini I don't think kama you deserve kuwa na hasira, chuki, because mwisho wa siku unaumia ni wewe. Mapenzi yalivyo, wanaume sio watu wa kuwawekea guarantee.
Just like the way ambavyo nao wanaamini mwanamke sio mtu wa kumwekea guarantee. Wanaume ni watu wanabadilika. Anaweza kulala sio tu na rafiki yako, hata na dada yako, your cousin, anybody around ambaye anahisi anajisikia tu kulala naye na ni rahisi wao kucommunicate na kulala, mwanaume anaweza kulala naye.
Lovey dovey.